Juzi kuna mtu ananiambia mmoja ya Waislamu katamka maneno mabaya sana, nikamwambia nitumie hiyo clip naitaka, akiwa anawashambulia hao wasiokuwa Waislamu kwa kumtetea mwanasiasa aliyekuwa ndani, wakatoa tamko atolewe haraka tena bila ya masharti. Wenzetu wako mbali, wanatoa mpaka waraka mwanasiasa wao wanaompenda wao, chaguo lao, atolewe haraka. Sisi mashehe ubwabwa hatuna uwezo wa kutamka lolote. Akaniambia kuna mtu mmoja anamjibu mmoja ya wale watoa waraka, anasema nini? Anasema, huyu vipi? Sisi pia si mashehe walikaa ndani miaka 9, mbona hatukusema chochote? Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unajifakhiri kwamba Waislamu wenzio walikaa ndani miaka 9 na tulinyamaza kimya, kimya, tumetulia. Unaona hii ni fahari kusema? Ulitaka wasemewe na maaskofu? Si mtaka mwenyewe mwasemee? Mtihani sana. Wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao lao ni moja. Sisi Waislamu wangapi wamepata tabu huko nyuma na wanaendelea kupata tabu? Nani katoa hata kijiwaraka kimoja? Kwanza umoja huo tunao, uthubutu huo tunao. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Umirna an yuwali ba'duna ba'da, sisi tumeamrishwa sisi kwa sisi tuwe vipenzi. Muislamu mmoja akipata matatizo, Waislamu wote waguswe. Eti tukipata fursa kukaa na baadhi ya viongozi tunawachongea mashehe wenzetu. Mheshimiwa, yule shehe fulani, yule chama fulani cha upinzani, chukulia yule shekhe ni wa chama fulani, katokea kupenda chama. Mimi binafsi sina ya mambo. Na wewe unayemchongea chama gani chengine cha yule mheshimiwa, vipi wewe una uhalali wa kuwa shabiki wa chama hicho, yeye asiwe shabiki wa chama chengine? Nimeona wenzetu jinsi walivyoamka na wakawa wakali kama mbogo pale alipoguswa mmoja wao, kiongozi mwenzao aliye inayosemekana aliyejeruhiwa akiwa katika makazi yake. Wote nchi nzima wamekuja juu, wala sio dini nzima, dhehebu moja tu. Waraka nzito nzito, matamko mazito mazito kwa serikali, tena zikiwa na amri ndani yake kwamba tunaagiza vyombo vyenye husika wachukue hatua haraka sana. Ndio picha aliyotupa Allah ndani ya sura ya 8 Al-Anfal aya nambari 73. Wenzetu lao ni moja. Wenzetu wana uwezo wa kutoa tamko moja. Sisi kila mtu ya rabbi nafsi. Sisi hata tukijaribu kuungana, kila mtu anataka uongozi. Wa ana al-kabiru fa'adhimuni. Kauli mbiu inasema mimi ndo mkubwa, nitukuzeni basi. Mwenzao mmoja akipatwa na matatizo wanaungana. Sisi wenzetu wangapi walipata matatizo na wengine wanaendelea kupata matatizo, hatujawahi kufanya chochote. Bali baadhi yetu wanaweza wakafurahia matatizo ya wenzetu.
Na wakaongeza katika moto petroli ili moto endelee kuwaka. Wale Waislamu wenzake, wanafunzi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, wafuasi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, wapenzi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, aendelee kuteketea. Tutauona uso wa Mtume siku ya Kiyama sisi? Wenzetu wanaheshimika kila kona, sisi tunadharaulika kila kona. Kwa nini? Wamejijengea heshima na sisi ndio tumejijengea dharau hiyo, na tukidharauliwa tunakasirika. Nini tatizo? Sisi unafiki ni mwingi, woga ni mwingi, hofu ni nyingi, tamaa ni nyingi, uchawa ni mwingi. Tunatumika tu pale tunapotakiwa kutumika. Na Muislamu anaweza kwa jiwe moja, 100,000 tu akauza dini yake. Lakini asiyekuwa Muislamu humuingie kwa ushawishi wa pesa, na kama atakubali mamilioni ya pesa. Na tunajulikana kwamba she 100,000 inamtosha. Baba askofu hapa chini ya 30 milioni akubali. Hiyo laki inakupeleka wapi? Njaa tu, tamaa tu. La hawla wala quwwata illa billah.